Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa
Nini tena kwa nini? Mtume mama. Vipi tena jamani hivi? Kitu gani?
Nakufa mimi.
Kinyundo, panga, kitu gani? Ehe.
Kimpiga kakako mimi ananiua mimi.
Mama mtume. Mtume mtoto anakufa. Sasa hospitali umeenda? Nisubiri. Shika sasa vizuri hapa damu zisimwagike Mungu wangu. Subiri nisubiri. Twende hospitali. Haya twende. Twende bwana tunaongelea huko.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Mwaka huo utashona mpaka chupa. Huyu nimemkuta huyu. Mke wako nimemkuta.
Hayupo. Unataka kukaba nafasi yake?
Alafu usiniambie mambo hayo. Kumbuka wewe ndo suluhisho lolote, matatizo haya yote umeyasababisha wewe. Mimi yule nimemjulia kwako, kila kitu kimefanyika kwako, kila kitu ulichokijua cha huyo mwanamke kimefanyika kwako. Leo kumbe wewe umenipa mzoga ule unioze ndani, wewe umechukua mwanamke mzuri. Sasa mimi naichukua ule mzoga na kuletea ndani, mimi nachukua huyo wa kwako naondoka naye.
Kuchapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe.
Dada, kwa mujibu wa vipimo tulivyochukua mgonjwa wako, tumegundua kwamba amepata matatizo katika sehemu ya mishipa ya fahamu. Kwa hiyo huenda ikampelekea kuugua wendawazimu.
Sasa dokta, utatusaidiaje?
Labda nikuondoe wasiwasi. Hili swala linaweza likatibika kwa 100%.
Kwa hiyo dokta, utatusaidiaje?
Usijali, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kadri Mwenyezi Mungu atakavyotufikisha, tutajitahidi kumfanyia checking tuone hali inakuwaje. Kama itatokea kushindikana, basi tutampa transfer aende hospitali ya taifa.
Nakuomba dokta unisaidie. Naomba unisaidie huyu mtoto wa watu. Naogopa. Maana hii kesi. Nakuomba unisaidie.
Haina shida. Kwani unaweza nikakuuliza swali? Pale kichwani alipigwa na kitu gani?
Aliniambia amepigwa na kitu kizito, lakini hajaniambia ni kitu cha aina gani. Labda baadaye huenda akawa yuko sawa tukamuuliza vizuri.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Lakini anasema nimepigwa na kitu. Hakuniambia ni kitu gani.
Okay, basi sawa, haina shida.
Waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto peke yangu nimebaki.
Wewe si umeona vizuri mimi kunipa majanga, wewe mwenzangu kwa umetulia. Sasa mimi naenda kumchukua namleta hapa, alafu huyu namchukua na nyumbani kwangu.
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Ndio utaelewa. Yaani wewe bado unanicheka.
Mimi mwenzio nashindwa kuelewa. Mdogo wako ana matatizo gani? Eh? Ana matatizo gani? Kununulia mimi hapa na matatizo kibao, mwanangu anaumwa. Mdogo wako naye anaumwa. Ana matatizo gani?
Nisamee mimi.
Eh?
Nisamee mimi.
Na wewe ulikuwa wakati anapigwa.
Mimi sijakuwepo. Sijui ndugu yangu ana matatizo yake. Nisamee mimi.
Bila shaka wewe ni ndugu wa Chozi Msogoro.
Eh, ndiyo huyo.
Okay. Tukaenda kumuona mgonjwa.
Utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawathubutu, kuzima ndoto zako, kuchapa kwa fimbo usione dunia.
Mgonjwa wetu kama mnavyomuona, tumejitahidi kumfanyia upasuaji mdogo, lakini bado hakuweza kupata fahamu.
Anasemaje?
Tulia kwanza. Endelea dokta.
Kama mnavyoiona hali yake, na sisi tutazidi kumpatia matibabu kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha, na nyinyi mzidi kutupa ushirikiano na mmuombee kwa Mungu.
Sasa.
Yeah.
Atakufa. Tulia kwanza, nitakwambia mimi. Tulia kwanza. Afi, tulia kwanza. Mimi nitakwambia. Endelea dokta.
Basi sasa hivi tunaweza tukamwacha mgonjwa kwanza apumzike. Tunaweza tukaenda ofisini.
Mimi sijaelewa.
Dokta, samahani, ana matatizo kidogo ya masikio.
Okay, sawa, haina shida. Okay, basi tunaweza tukamwacha mgonjwa apumzike, sisi tukaelekea ofisini.
Sawa. Nitakwambia mimi, hamna shida.
Mtoto mdogo wewe unanicheka mimi? Yaani haya maneno unamwambia babako unanicheka?
Walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi
Ndugu yangu, umefanya nini huyu?
kuzima ndoto zako,
Mtoto umemfanyaje wewe? Yaani shida zako za maskini ndio ukaamua kumweka kisondo huyu? Mbona huna roho ya huruma? Hata chembe kidogo hofu ya Mungu huna? Angalia sasa mtoto alivyomtengeneza. Ah, hizo mali ziko wapi?
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Mbona hapo unashona na sindano ya mkono nguo? Na utashona mpaka chupi nakwambia. Pesa zitafutu hivyo. Tafuta pesa, fanya hangaika, shughulika, sio unafanya mtoto wako ule mzaa wewe mwenyewe unakuwa kumtengeneza anabadilika. Sasa hapa kuna kazi hapa. Sasa ngoja nikuletee tabu yako. Ndio utafurahi.
Wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi.
Kabla hujaamua kunyanyua miguu yako na kwenda kumfanyia maombi yule binti, kwanza jitafakari mara mbili.
Vinginevyo mchanga wako utakuwa kwenye viganja vyetu.
Mchanga wako utakuwa kwenye viganja vyetu. Unasikia?
Kwani ninyi ni akina nani?
Chapa kwa fimbo, usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima. Oe, fimbo, fimbo, fimbo wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh. Ukweli, ukweli wa moyo umezunga vikwazo kutwa nzima, nazizima hayanishi mawazo, nafungua jarada kusoma muswada, naona macho.